Watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 1995 wa kitaifa na wa kimataifa kwamba ili chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazokubalika kwa mujibu wa misingi ya chaguzi za kidemokrasia ya kimataifa, ni lazima kuwe na mabadiliko ya kikatiba na kisheria katika mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa mfano, mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, watazamaji wa uchaguzi waliotumwa na Umoja wa Afrika walipendekeza katika taarifa yao rasmi kwamba serikali ya Tanzania ikamilishe mchakato wa katiba mpya uliokwamishwa na serikali ya CCM mwaka 2014 ili uchafuzi wa 2020 usirudiwe tena mwaka 2025. Jitihada zote hizi zimeshindikana kwa miaka yote hii kwa sababu moja tu. CCM na serikali zake haitaki mabadiliko ya aina yoyote ya kisiasa, kikatiba na kisheria yatakayoiletea nchi yetu katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi na utaratibu mpya wa kujitawala. Na CCM na serikali zake haitakubali mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu ya umma ya wananchi wote wanaokandamizwa na utawala wake. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu